Habari za muda huu tena, kama kawaida, leo tutakuwa na tutorial ya text animation au text shining. Tutakuwa kuna text fulani hivi ambayo tutakuwa tunatengeneza ambayo inakuwa inaweza kushine au tunasema text animation, tukaifanya animation kutumia Adobe Premiere Pro badala ya After Effects. Kwa hiyo nitakuwa na kinjia fulani simple tu ambacho watu wengi wamekuwa wakiniuliza wanataka wakijue. Kwa hiyo tutaenda haraka haraka ili kila mmoja wetu aweze kukijua ili kusudi tufike sambamba. Kama kawaida, utakuja kwenye file hapa, utakuja kwenye new, utakuja kwenye legacy title. Legacy title yako utaiacha kama ilivyo. Okay, utapiga okay, utakuletea uwanja kama huu. Okay, itafunguka kama hivyo. Okay, ishafunguka kama hivi, utaiweka center hapa. Okay, itakuwa imefunguka kama hivi namna hii. Then baada hapo tutaangalia sasa tunaandika title yetu, tunaandika kitu gani? Kwa mimi labda title yangu mimi ningependelea labda kuandika, let's say hapa niandike Karen hivi, hii ikae center. Hapa nita change font yangu kama hivi, nitakuja hapa kama hivi, select, nitaiweka, sorry, ndio nataka niandike font nzuri kama hii. Sawa, nita change hapa, nitaamua kuiweka iwe bold au medium bold au iwe bold kabisa, iwe bold, not semi bold, semi bold, extra bold. Tufanye hata hii, then nitaamua kuchange color, nitaamua kuipa red fulani hivi, au let's say niipe tu hata blue fulani hivi kama hii. Lakini pia nitaamua extend kidogo mpaka 20, let's say, inatosha hapo, iko sawa. Then nitaikata kama hivi. Okay, kisha kuwa kama hivi, nitaidrag kuileta hapa, then nitaipeleka napendaga kubadilishia hapa, tufanye hata iwe na sekunde 15, itakuwa kama hivi. Ikishakuwa kama hivi, unaona inakuwa imekaa tu hivyo kama hivi, lakini utakuja hatua itakayofuata utakopi na kupaste. Unaweza ka alt ukapandisha juu, control alt ukashikilia ukapandisha juu, au kuna mwingine anaweza aka control C afu ka control V, copy na kupaste. So ni wewe ambavyo vile unataka. Kwa mimi nimeamua ku alt hivyo, zitakuwa mbili. Utakuja hapa kwenye effects, kisha kuja kwenye effect utaandika levels, itakuja hii levels utaiweka hapa juu. Ukishaiweka hapa juu, kitu kitafuata. Okay, chap chap, na ni kitu kadogo, kwa hiyo jitahidi unielewe. Kama kuna swali uta comment hapo, ongeza. Kwa hiyo utakuja hapa, mimi nitapunguza white level kwenye ile yangu ya juu hapa, nitaipeleka labda hii level yangu Hata mpaka vile mtu anataka. Sasa mimi naipeleka labda mpaka 125 mpaka hapo, then after. Kwa baada ya hapo ukishakuwa umeweka hivyo settings zako, ukishakuwa umeziweka hivyo kama kawaida, then mimi nitakuja hapa kwanza, utakuja utai increase kidogo angalau iwe kubwa, alafu nitakuja mimi nichore kama mask kangu hapa. Nitakuja nitachukua hii, alafu nitachora mask nini wanasema mask, sorry hivi kama hivi, unachora vile unavyoona wewe kwako ita shine. Okay, nikishachora mask yangu kama hivi, then nita fit to screen. No, acha niendelee kuiweka iwe kubwa hivi kidogo. Kitu kitafuata hapa sasa ni kwamba nitaenda kwenye mask hapa, sawa, alafu nitasogea sekunde kadhaa mbele, alafu nitarudisha kwanza hii kwanza huku mwanzo kabisa mpaka hapa, alafu hii nitakuja sekunde kadhaa hapa mbele kadhaa, yes, then nitaweka hii keyframe tunaita. Kusheka keyframe, tukuja mpaka hapa, let's say mpaka hapa, anyway, mpaka hapa, mpaka hapa, kisha kuja mpaka hapa, nitaishika hii, nitaipeleka mpaka mwisho huko. Okay, itakuwa imekaa kwenye formation kama hii. Nitaitanua hapa ili kusudi uweze kuona pia. Kwa hiyo hii kitu kitakuwa kipo kama hivi, umeona, unaona itakuwa kina shine hivi, umeona? Okay, understood. Okay, kama hivyo unaona, unasema inakuwa imeshine, yuko kama hivyo, sawa, itakuwa inaenda kama hivi. Lakini kuna kitu mimi nataka nikiongeze kwa ajili ya kuweka uhalisia fulani, mtu asielewe kama kwa sababu hii ni Adobe Premiere, kuna Adobe After Effects, unaweza kufanya hichi kitu. Kwa hiyo utakuja kwenye mask yangu hapa, lakini hii mask, kwenye mask nikija hapa mask feather hii nitaiweka hapa, nitaweka around 70 hivi. Nafikiri hivi ndio itakuwa imependeza kwangu mimi. Unafanya kulingana na unavyokuwa unaona. Nitaicheki hapa, niweke kwanza fit to screen. Unaona inakuwa inapita. Okay. Sasa hii na hii and this one kwanza tuongeze, sorry, nataka hii kwanza. Okay, tuanze na hii ya chini. Naona kidogo iko chini sana, hamuoni vizuri. Sorry, nitaiongeza hata mpaka 200, lakini na hii ibidi uongeze sasa, maana ziko sambamba. Kwa hiyo zinazo utaongeza mpaka 200. Hii ni kwamba tu ili uweze kuona inapokuwa inaenda. Kwa hiyo utaona hiyo inavyopita, title ipo kama hivyo. Hii ngoja niipunguze 150, hii hapa niipunguze 150 angalau. Okay, lakini ukiangalia hapo inakuwa iko slow sana, kwa itakuwa kama tunani. Kwa hii keyframe utachokifanya unairudisha nyuma hivi ili iwe na speed fulani, kama unataka title yako iwe na speed. Kwa hiyo itakuwa inaenda kama hivi. Okay, haiko smooth. Kwa hiyo nitafanya rendering kidogo hapa, nitaenda kwenye render in to out, niki title hichi kitaenda faster faster.
Maliza. Kwa hiyo tunaona inavyoenda. Kama kawaida usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Somo letu la leo ndo kama hivi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. And this is your shining title. Unaweza ukazisogeza ukazikaanzia hapa vile unapenda sasa. Iko very smooth, inapendeza, tunaita shining title au animation title. Kama hivyo unaona inapendeza. Kwa hiyo ni wewe tu jinsi utakavyoitengeneza title yako. Chagua title yoyote. Usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare. Naitwa na kushare. Sorry, sio kushare, kushare. Naitwa Director GHD Classic. Somo letu tunaishia hapo. Asanteni sana, karibuni.